Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Aisha Kijaji, ni waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara, na kushukuru sana kwa dhamana hii ulionikabidhi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hapa sina maneno mengi baada ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kuwa ameshasema, nisemee jambo moja tu Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kazi yako ni nzuri sana. Mwezi wa 12, wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu tulikuwa na tatizo la mfumuko wa bei kwenye bidhaa za ujenzi, vifaa vyote vya ujenzi kuanzia nondo, mabati mpaka saruji. Mheshimiwa Rais, kupitia maelekezo yako tumefanya kazi nzuri na sasa saruji si tatizo tena. Tulikaa na wenye viwanda tukakubaliana hatuwezi kununua saruji kwa 18,000 mfuko mmoja wakati malighafi zote zinatoka ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, tunapoongea leo kwa hapa Mafinga mfuko mmoja wa saruji ni 15,000 mpaka 16,000. Ni kazi yako Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa nondo tunaelewa hali ya chuma duniani bei imepanda, lakini kupitia uongozi wako makini Mheshimiwa Rais, mwezi wa tatu wa nne tulinunua tani moja ya nondo kwa shilingi 2,100,000 kupitia uongozi wako. Sasa tani moja ya nondo tunanunua shilingi 1,800,000. Hongera sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kazi yako ni njema sana. Mheshimiwa Rais, ukisikiliza sana unasikia sasa mfumuko wa bei umebaki kwenye maeneo mawili. Eneo moja mimi siiti ni mfumuko wa bei Mheshimiwa Rais. Hii ni fursa njema kwa wakulima wetu wauze mahindi wanakotaka kwa bei nzuri, kwa sababu hakuna mtu wa kuwapangia bei wakulima wetu. Ndugu zangu nyewe wana Mafinga ni wakulima wazuri, wana Mufindi ni wakulima wazuri, uzeni kwa bei njema, lakini mbakize chakula kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Kilimo. Hii ni fursa njema. Kwa nini imekuja kwetu? Imekuja kwetu kwa sababu ya kazi njema aliyoifanya Mheshimiwa Rais wetu. Diplomasia ya uchumi, masoko yote duniani yamefunguka kwa ajili ya bidhaa za Tanzania. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, eneo la pili ambalo bado tuna tatizo la bei kuwa juu na ambalo hatukuzoea Watanzania ni eneo la sabuni za kufulia. Mheshimiwa Rais, hilo tunakiri. Mafinga oye! Mheshimiwa Rais, hatukuzoea sabuni chumvi kupanda, mwaka huu sabuni imepanda. Lakini tatizo Mheshimiwa Rais ilikuwa ni tulikokuwa tunapata malighafi za kutengeneza sabuni, walifunga mipaka yao Mheshimiwa Rais. Nako ni nchini Malaysia walifunga mipaka kutokana na tatizo la corona, kwa hiyo hatukuweza kupata malighafi. Lakini kwa kazi njema ya Mheshimiwa Rais wetu wamefungua mipaka yao kwa ajili ya Tanzania. Sasa malighafi zinakuja na tumekubaliana na wenye viwanda kuagiza malighafi ni mwezi mmoja, mwezi wa pili, mwezi wa tatu tunataka sabuni bei zishuke. Inawezekana mbele ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mama wa vitendo, mama mwenye upendo kwa Watanzania wake. Mheshimiwa Rais, hatukuishia Malaysia peke yake. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya kazi nzuri unayoifanya, jana jioni nimeongea na balozi wetu nchini Indonesia, lakini nimeongea na balozi wa Indonesia hapa nchini, tumekubaliana kuliko kuwa na mtu mmoja anayetupatia malighafi za sabuni. Sasa Indonesia, Mheshimiwa Rais, naomba kukuambia nao wako tayari kutuletea malighafi za sabuni na tuendelee kuipata sabuni katika bei ya chini. Ndugu zangu, hiyo ni kazi ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ndiyo maana amezunguka duniani, kila wanakomsikia wanafungua milango. Samia Suluhu Hassan oye! Nani kama Samia? Mafinga oye! Wana Mufindi, naomba niwashukuru sana. Niko na naibu waziri mzuri, ni msikivu, mchapakazi. Endeleeni kumuunga mkono, endeleeni kumshika mkono Mheshimiwa Kigahe, anafanya kazi nzuri sana.
Na kuonyesha mie ni mtani wenu. Mheshimiwa Kihenzile ni mwenyekiti wa kamati ya bunge ya viwanda na biashara. Tunakwenda naye vizuri sana. Endeleeni kuwaunga mikono ndugu zangu hao wawili, kazi yao ni njema sana. Asanteni sana wana Mafinga, asante.
Tunakushukuru sana. Haya, bibi misitu na utalii. Chap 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 chap, tuna vituo viwili zaidi.
Nyevahamwene Makasi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa heshima na taadhima, kwanza kwa kutufungulia mipaka ya nchi yetu. Sasa hivi watalii wanazidi kuongezeka, lakini si tu watalii, kutokana na programu ya Tanzania The Royal Tour, hata wawekezaji. Hapa tulipo Mufindi Mafinga, kwa kweli tuna wawekezaji wengi sana upande wa viwanda vya bidhaa za misitu. Tanzania nzima tuna viwanda visivyopungua takriban 4200, lakini hapa peke yake Mafinga tuna viwanda visivyopungua takriban 370 vya mazao ya misitu. Hongereni sana. Na kati ya viwanda hivyo, viwanda 35 ni viwanda maalum tunaita vya engineered wood product, yaani ni zile bidhaa zilizohandisiwa za hali ya juu. Na Mheshimiwa Rais amepata fursa ya kutembelea baadhi ya viwanda ikiwa ni pale Njombe pia cha TANWAT, na ameshuhudia bidhaa zetu za misitu zinapelekwa nchi za nje na zimeandikwa moja kwa moja Made in Tanzania. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kupitia maelekezo yako ukiwa mwenyekiti wa Tanzania National Business Council, Baraza la Biashara la Taifa, umetuongoza na kutuelekeza tupunguze utitiri wa kodi katika bidhaa za misitu. Mheshimiwa, kupitia TNBC ukiwa mwenyekiti, tunakushukuru sana. Kodi ya VAT katika miti ambayo haijavunwa imeondolewa. Vile vile kodi ya CES imepunguzwa kutoka 5% hadi 3%. Lakini pia chini ya serikali yako Mheshimiwa Rais, tunakushukuru, umeruhusu vile vile bidhaa za misitu kusafirishwa masaa 24. Hapo vipi? Ng'ara Samia, ng'ara! Mnakumbuka huko nyuma tulisema wasisafirishe usiku kwa sababu kuna watu walikuwa wanavuna kienyeji bila vibali, si ndio eh? Sasa hivi kusafirisha ruksa, na ukishalipa kodi CES katika halmashauri moja hulipi halmashauri zingine. Hapo vipi? Na sasa hivi hakuna kodi zile za kwenye mageti Wanyalukolo, hapo ndauli. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Lakini hiyo haitoshi Mheshimiwa Rais, kupitia maelekezo yako kuna zao linaitwa vinia. Tuliwahi kuja hapa tukaambiwa kwamba zao la vinia walikuwa wanaomba viwanda viwe vinatengenezwa hapa vya kuzalisha vinia. Kwa hiyo tulizuia vinia isiende nje. Lakini Mheshimiwa, chini ya uongozi wako sasa hivi tumeruhusu zao la vinia linapelekwa nje. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Pamoja na kupelekwa nje, tumesisitiza wale wanaosafirisha wawekezaji waweke viwanda hapa tupate ajira kwa vijana wetu. Kwa hiyo swala hilo na lenyewe tuko makini. Vile vile kuna mradi wa panda miti kibiashara. Mradi huu kuna watu wanatoka nchi za jirani mbalimbali wanaenda kununua mbao mashambani. Watu hawajui bei, mtu anafuatwa shambani anauza kienyeji. Kwa hiyo kupitia mradi wa panda miti kibiashara, kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais, unatoa bei katika kila kijiji ya ubao kwa siku hiyo kwa kushirikiana na halmashauri na wizara. Mafinga oye! Kwa hayo machache Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa maelekezo yako ukiwa kama mwenyekiti wa TNBC na maelekezo yako kwa Wizara ya Maliasili na Utalii, tunasema asante sana.
Asante Mnyalukolo.
Apate baraka zote na ulinzi wa Mola. Oh, nchi ameibeba.
Mafinga oye! Samia Suluhu Hassan Oye! Hapo vipi? Mama wa kazi, mama wa vitendo, mama wa huruma. Piga makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa sekta ya afya, wabunge wote watatu wa Mufindi sana sana wameshukuru kwa fedha nyingi ambazo wamepewa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya kutoa huduma za afya kuanzia zahanati, vituo vya afya pamoja na hospitali. Kwa hiyo nitumie muda huu mfupi kuwahakikishia wana Mufindi, hususan wana Mafinga kwamba mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan ni ubora wa huduma na sio bora huduma. Kwa hiyo tunataka tunapokwenda kwenye hospitali yetu ya wilaya, wananchi wapewe huduma bora za afya. Tutapima muda ambao mwananchi ametumia kupata huduma, tutaangalia vipimo na upatikanaji wa dawa, lakini kubwa tutajikita kwenye huduma bora za kina mama wajawazito pamoja na watoto. Piga makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Na nataka niwaahidi mbele ya rais wangu, wabunge wanawake wenzangu wa mkoa wa Iringa, Mheshimiwa Ritta Kabati, Mheshimiwa Rosi Tweve, Mheshimiwa Nancy, chini ya Rais Samia Suluhu Hassan tutahakikisha vifo vya kina mama wajawazito pamoja na watoto wachanga vinapungua kama sio kuvimaliza pamoja kabisa. Samia Suluhu Hassan oye! La mwisho, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Chumi hapa ameeleza kazi kubwa ambayo unaifanya katika huduma za wagonjwa wa dharura EMD. Haijapata kutokea katika historia ya Tanzania. Niliwahi kuwa waziri wa afya kwa miaka 5. Wodi za wagonjwa wa dharura zilikuwa katika baadhi ya hospitali za mikoa chache na za kanda na taifa. Chini ya Rais Samia Suluhu Hassan tunajenga wodi za wagonjwa wa dharura 75 katika halmashauri 75 ikiwemo halmashauri ya Mafinga. Na Mheshimiwa Chumi ameeleza kwamba kuna changamoto ya ambulance. Rais ameshaelekeza tutaleta ambulance kwa ajili ya hospitali hii ya wilaya ya Mafinga, lakini pia katika maeneo mengine. Mheshimiwa Rais, kazi yako inakubeba. Ndugu zangu wana Mafinga, na waomba sana tumuombee na kumuunga mkono rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu atatufikisha mbali kimaendeleo. Asante sana Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu akubariki.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Huyu anaitwa Odo Umi, maana yake mamdogo Umi.
Mafinga oye! Mafinga safi! Iringa oye! Mheshimiwa Rais, na mimi ninashukuru kwa kupata nafasi ya kusema japo kwa dakika mbili. Mheshimiwa Rais, wabunge wa mkoa wa Iringa wamekuwa wakileta maombi yao sana kuhusiana na jambo la umeme, na kama ulivyowasikia Watanzania wengine nao umewasikia. Kwenye eneo la umeme vijijini umeleta hapa bilioni 15. Leo tangu asubuhi tunazungumzia mabii, bilioni 15 kwa ajili ya umeme vijijini. Lakini hii Mufindi imeletewa bilioni 4 na milioni 600 kwa ajili ya kupeleka umeme katika vijiji 11 ambavyo vilikuwa vijapata umeme. Na mkandarasi OK Services yuko kazini, na tunakuahidi Mheshimiwa Rais kazi hii itakamilika kwa wakati. Lakini hiyo kama haitoshi, umeleta bilioni 12 kwa ajili ya vitongoji 170, ukiwa unawaambia Watanzania hatuwezi kumaliza vyote kwa wakati mmoja, tunaanza taratibu. Bilioni 12 kwa ajili ya vitongoji 170 tayari zimefika hapa. Mheshimiwa Rais, mwenzetu hapa Cosato Chumi analalamika kuhusu kitu kinaitwa low voltage. Watu wamekuwa wengi wanaunganisha umeme, kwa hiyo mashine zetu zimeanza kuzidiwa, umeme unakuwa mdogo. Mheshimiwa Rais, tulipokuletea kilio hiki umetupatia bilioni 300 kwa ajili ya kuboresha miundombinu yetu ya umeme kwa nchi nzima na Mafinga na Mufindi ikiwemo, ili mambo yaweze kukaa sawa, watu wafanye biashara. Mheshimiwa Rais, hiyo imetosha, lakini naomba niruhusu niseme kuhusu mafuta.
Mheshimiwa Rais, jana nilisema na leo nitasema na nikipata nafasi tena nitasema. Ndugu zangu, mafuta hayajashuka bei. Narudia tena, mafuta hayajashuka bei. Mafuta yameshushwa bei. Na yameshushwa na nani? Yameshushwa na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa Mafinga ameyashushaje? Nimeiandika hapa Mheshimiwa Rais. Lita moja ya petroli inatakiwa kuwa inauzwa sasa kwenye vituo vyetu, na naamini ndiyo hivyo, shilingi 3,484. Kama Mama Samia asingeshusha bei ya mafuta, lita moja ilitakiwa kuuzwa 3,704, lakini inauzwa 3,484. Lita moja ya diesel kwa Mafinga inauzwa shilingi 3,396. Kama asingeshusha bei ilitakiwa iuzwe 3,808. Nani kama Mama Samia? Nani kama mama? Kuna tofauti ya shilingi 412 kwenye lita moja ya diesel, mama kakuwekea kwenye bei hiyo ya mafuta. Kuna tofauti ya shilingi 220 mama kaweka. Kama bei sio hizo, naomba nikishuka mnifuate, niache mtu rokapo sasa hivi. Kwa sababu maelekezo ya mama ni haya, tumeyatangaza hadharani, hatuwezi tukakubali mtu ayakiuke kwenye maeneo yetu ambayo tumeyatangaza. Mheshimiwa Rais, nakushukuru, na kama kuna anayechakachua ninashuka na naomba mniambie, polisi wako hapa na mamlaka mama ameshanipatia, analala mtu ndani leo, hatuwezi kuchezeana kwenye mambo ambayo mama ametuelekeza. Nashukuru sana.
Kadogo oye! Haya, Kirusa unamalizia, si ndio? Haya, Kirusa salimia. Hawana madini hawa, salimia.
Mafinga hoye! Mama Samia juu! Ng'ara Mama Samia ng'ara! Ng'ara Mama Samia ng'ara! Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa kunipa fursa nisalimie. Sikuletewa hoja yoyote hapa, lakini mkoa wa Iringa ni moja ya mikoa tunayoilea na kuisaidia nayo inyanyuke katika sekta ya madini. Ndugu zangu, mimi naitwa Stephen Lemomo Kiruswa, ni naibu waziri wa madini. Na kwa niaba ya waziri wangu wa madini Dr. Doto Biteko, ninapenda kuwapa taarifa ya mambo mawili tu ambayo mama alituelekeza tuyafanye na tunayafanyia kazi. La kwanza, alituambia kwamba nendeni mkaikuze sekta ya wachimbaji wadogo wa madini. Hapa Iringa tumeanza tu mwaka 2000 na mwaka 2020 samahani, 2020, mwaka 2020-21 katika kuilea sekta ya wachimbaji wadogo, makusanyo yaliyoingia serikalini kutokana na uchimbaji mdogo ni milioni 702.3. Lakini mwaka wa fedha ulioisha 2021-22 tuliweza kukusanya kwenye mfuko wa serikali bilioni 1.2. Matarajio yetu kwa mwaka huu wa fedha tuliouanza juzi ni kukusanya bilioni 1.6. Hiyo ni kumuonyesha mama kwamba kazi aliyotutuma ya kuilea sekta ya uchimbaji wadogo tunaendelea kuilea kwa kuwapa elimu, kwa kuwatafutia namna ya kupata mitaji. Hapa katika mkoa huu wa Iringa, ijapokuwa hapa katika wilaya hizi mbili Mufindi na Mafinga wachimbaji wadogo sio wengi sana, lakini tuna wachimbaji wadogo 342. Kwa hiyo taarifa ya kwanza mama, tunaendelea kuikuza hii sekta kwa sababu tuna madini ya kila aina katika nchi hii, na Watanzania wakijihusisha na hii biashara, mapato yatakwenda kuongezeka katika kaya zao, katika taifa letu, na nchi yetu itazidi kuneemeka. La pili mama, na la mwisho, kwa sababu ulituelekeza pia kama mwana mazingira kwamba tutumie rasilimali ya madini tulionayo ambayo inaweza kunusuru mazingira yetu, uharibifu wa misitu na miti, tuzalishe makaa ya mawe kwa ajili ya uchakataji wa makaa ya mawe kutengeneza makaa mbadala kwa matumizi ya nyumbani. Nafurahi kuwaarifu wana Mafinga na wana Mufindi walioko hapa na wana Iringa na Watanzania wote kwamba kesho tarehe 12 mwezi wa 8 Wizara ya Madini inakwenda kuzindua makaa hayo ya mbadala yaliyotengenezwa kutokana na makaa yanayozalishwa hapa hapa nchini kwetu. Tunakwenda kuzindua makaa yanayoitwa Rafiki.
Rafiki Briquettes ni makaa yaliyotengenezwa kwenye mitambo ambayo mama alituagiza tukanunua mtambo wa majaribio ukawekwa Dar es Salaam, ukatengeneza mkaa ambao umefikia kwa ubora kiwango cha kimataifa. Na mama alipoona matokeo hayo ametuidhinisha tena tulete mitambo mikubwa minne mikubwa inaweza kuzalisha tani 20,000 kwa saa, ambayo itakwenda kuchakata makaa ya mawe ya mbadala, ambayo itawasababishia kila Mtanzania aachane na biashara ya kuharibu misitu, kuni kwa ajili ya biashara ya makaa. Hata ninyi mnaofanya biashara ya makaa, makaa hayo yatakuwa kwenye wholesale. Mtanunua, mtauza hata barabarani. Kwa hiyo ujasiriamali utaendelea, ajira zitatoka na nchi yetu itazidi kuimarika kwa swala la uhifadhi wa mazingira. Mheshimiwa Rais, kwa dhamana uliotupa sisi Wizara ya Madini, hatutokuangusha. Tunaendelea kuikuza sekta ili kufikia mwaka 2025 pato la taifa linalotokana na bidhaa za madini lipande kutoka 8% ambayo tumefikia sasa hivi hadi 10%. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa nafasi hii.
Nakushukuru waziri, nakushukuru sana. Mafinga Mufindi oye! Aya, sasa ndugu zangu, sisi wavuvi kule pwani, ukienda ukinunua samaki unaanza kichwani, unafungua, unaangalia yale mashavu yake, kama yameharibika unajua samaki wote huyu mbovu, lakini ukikuta yuko vizuri kichwani unajua samaki wote mzuri. Sasa mambo yakienda vizuri, kila anosimama hapa, mama umeupiga mwingi, mama umefanya, mama, kwa sababu ndio kichwa. Lakini wanaochakarika ni hawa waliopanda hapo juu, hawa na wasaidizi wao na wakuu wa mikoa, wilaya, ndio wachakarikaji. Mie langu ni kusema hapa peleka hizo pesa, hapa kata, hapa mmekosea, fanyeni hivi, hapa ingeza pesa, hapa punguza, ndio langu mimi. Lakini wachakarikaji ni hawa hapa. Kwa hiyo kwa niaba yenu mimi niwashukuru sana mawaziri wangu, niwashukuru wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, madedi na wote wengine, wabunge mnaotupitishia bajeti. Ingawa saa ingine mnakuwa wakorofi kidogo lakini mnatupitishia bajeti. Kwa hiyo tuwashukuru wote kwa kazi kubwa inayofanywa. Nataka niseme kwa kushirikiana watu mbalimbali katika maeneo mbalimbali tunaweza tukafanya maajabu Tanzania. Na ndio maana tunasema kazi iendelee. Kila mtu pale alipo afanye kazi kwa bidii. Anayetakiwa kulipa sesi alipe sesi, ili tupate fedha nyingi zaidi, vijana hawa wachakarike, wafanye mambo makubwa zaidi. Ndugu zangu, bado safari yetu hii ni ndefu na vituo vingine vitatu vya kusimama tayari saa 10. Naomba sasa mniruhusu, mturuhusu tuendelee na safari, lakini tunawashukuru sana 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 kwa heshima hii kubwa mliotupa ya kuja kwa wingi namna hii, kuja kusikiliza serikali yenu inafanya nini, lakini kusikia changamoto na tukazitolea majawabu mbele yenu. Nawashukuru sana na Mungu awabariki. Asanteni sana ndugu zangu, Mungu awabariki. Asanteni sana. Sasa tunaomba mturuhusu tuendelee na kazi, tuendelee na safari. Asanteni sana.